Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 280 pamoja na magari 13 ya kivita katika saa 24 zilizopita katika eneo la Kursk nchini Urusi, imesema hivyo Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Na pia jumla wanajeshi takribani 307 wa Urusi wameuawa au kujeruhiwa katika mapigano na Ukraine saa 24 zilizopita. Utasikia hapa hapa undani wa taarifa hii. Cha msingi ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii kuhusu kile ambacho pia Ukraine imepoteza idadi kubwa wanajeshi takriban 280, lakini pia Urusi imepoteza wanajeshi 307 katika mapigano ya saa 24 zilizokwisha kupita. Nikianza na taarifa wanajeshi wa Ukraine kufariki dunia huko eneo la Kursk nchini Urusi, ambako Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 280 pamoja na magari 13 ya kivita katika saa 24 zilizopita huko eneo la Kursk nchini Urusi, imethibitisha hivyo Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo. Katika siku iliyokwisha kupita, majeshi ya Urusi yalifutilia mbali mashambulizi mawili ya kupinga Ukraine kuelekea makazi ya Plekhovo na Pokrovsk. Na pia unaweza ukashuhudia operesheni hizo za kijeshi au matukio ya kijeshi moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Kursk nchini Urusi, lakini pia maeneo mengine huko Ukraine na Mashariki ya Kati, yani Israeli, lakini pia huko kusini mwa Lebanon kwa njia ya WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa hizo au matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa nambari ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Basi pia unakaribishwa sana kama utawiwa kushuhudia operesheni hizo za kijeshi au taarifa hizo matukio kutoka mstari wa mbele huko Kursk, lakini pia Ukraine na huko Mashariki ya Kati Israeli, lakini pia pamoja na Lebanon. Habari muhimu kuhusu hali inavyoendelea huko Kursk nchini Urusi, ambapo wanajeshi wa Urusi waliendelea na operesheni zao za mashambulizi katika mkoa wa Kursk na kuishinda Ukraine huko katika maeneo ya makazi ya Darino, Zeleni, Shliakhi, Nizhny Kraine, Novo Ivovinka, Plekhovo, lakini pia huko Sverdlikovo. Vitengo vya kundi la vita kaskazini vilichukizwa na adui wawili kukabiliana na mashambulizi kuelekea makazi ya Plekhovo na Pokrovsk, ambapo walifuzu mashambulizi matatu ya Ukrainia kuelekea huko makazi ya Zeleni Shlyakhi. Safari za anga, silaha za mizinga na makombora ziliendelea kuharibu vikundi vya wafanyakazi na vifaa vya Ukraini katika mkoa wa Kursk pamoja na hifadhi zao jirani na maeneo ya mkusanyiko katika mkoa wa Sumy huko nchini Ukraini. Hasara ya Ukraini huko Kursk saa 24 zilizopita, inaripotiwa ya kwamba Ukraini imepoteza wanajeshi zaidi ya 280, magari 13 ya kivita pamoja na vifaru vitatu, magari matatu ya mapigano ya askari wachanga ikiwa ni pamoja na Bradley IFV iliyotengenezwa na Marekani na magari saba ya mapigano pamoja na vipande vitatu vya silaha, magari sita na mfumo wa vita vya elektroniki. Wanajeshi watatu pia wa nchi ya Ukraini walisalimu amri kwa vikosi vya nchi ya Urusi. Tangu kuanza au tangu mwanzo wa uhasama katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 25,943, vifaru 175, magari 92 ya mapigano ya vijana, watu 103 wenye silaha za kivita, magari 989 ya kivita, magari 181 ya silaha, vipande vya mizinga 224, mitambo 38 ya kurusha roketi pamoja na magari tisa ya HIMARS na sita yaliyotengenezwa na Marekani, rada za kukabiliana na makombora ya ara, lakini pia vituo 55 vya injini. Shirika la Msalaba Mwekundu la Urusi limekusanya zaidi ya rubles milioni 338 ambazo zikiwa ni sana dola milioni 3.5 ili kutoa msaada wa matibabu kwa wakazi wa mkoa wa Kursk waliopata kuwa waathiriwa Wa makombora ya Ukraini katika mapigano hayo, ambapo jumla ya watu 95,000 walipokea msaada kutoka kwa shirika hilo tangu Agasti 7. Huduma ya uandishi wa habari ya shirika hilo imeliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi. Wafanyakazi hutembelea vituo vya makazi ya muda na kukusanya data kwenye upeanaji muhimu, ikiwa ni pamoja na kuunda nafasi za watoto, kununua vifaa na bidhaa zilizotoweka. Vifaa 700 hivi vya nyumbani vilinunuliwa na kupelekwa kwenye vituo 34 vya muda vya malazi. Jumla ya tani za metriki 382.7 za misaada ya kibinadamu zimetumwa kwa msaada wa matawi 21 ya kikanda ya shirika la Msalaba Mwekundu la Urusi tangu Agasti 6 ya mwaka 2024, ambapo wakimbizi wapatao 13,530 kutoka mkoa wa Kursk waliweza pia kupokea misaada ya kibinadamu katika matawi 19 ya ushirika wa kimkoa ambako wafanyakazi 54 wa kujitolea wametoa msaada wa kisaikolojia kwa watu 19,698 katika mkoa huo wa Kursk huko nchini Urusi. Na pia wanajeshi walinzi wa taifa wa Ukraini walirudisha mashambulizi takriban 13 ya Urusi karibu na mji wa Selydove huko mkoa wa Donetsk Oblast nchini Ukraini siku iliyopita na kupelekea wanajeshi wengi kuuawa Urusi, wengine pia kujeruhiwa karibu na kampuni tatu za wanajeshi. Msemaji Ruslan Muzychuk ameliambia hivyo shirika la habari la Ukrainska Pravda mnamo Oktoba 23 kuhusu taarifa hiyo, ambako Selydove ikiwa na idadi ya watu ambao walikuwa ni karibu 21,000 iko kilomita 18 kusini mwa Pokrovsk, ambayo pia imekuwa ni kitovu cha mashambulizi ya Urusi katika miezi ya hivi karibuni. Urusi inatumia idadi kubwa ya askari jeshi wa miguu karibu na Selydove kulingana na shirika la walinzi wa taifa la Ukraini, ambako jumla wanajeshi 307 wa Urusi waliuawa au kujeruhiwa katika eneo hilo katika kipindi cha siku moja iliyokwisha kupita. Muzychuk amethibitisha hivyo. Vikosi vya Ukraini pia vimeripotiwa kuharibu zaidi ya vipande 10 vya vifaa vya Urusi ikiwa ni pamoja na tanki na magari ya kivita, ambako katika wiki za hivi karibuni adui ameongeza kwa kiasi kikubwa uwepo wa vifaa vya vita vya elektroniki ambavyo vinakitatiza kazi ya ufufuaji wa anga, lakini waendeshaji wa UAV, yani gari lisilo na rubani, walipata suluhu ya matumizi mazuri ya ndege zisizo na rubani. Muzychuk amesema hivyo. Katika kipindi chote cha mwaka 2024, yani tangu Januari 1 hadi Oktoba 23, Ukraine imekumbwa na hali ngumu katika kutetea mstari wa mbele haswa huko Donetsk, ambapo Urusi imekuwa ikikazia uwezo wake wa kukera zaidi katika maeneo hayo, ambako kufuatia kujiondoa kwa Ukraine kutoka huko eneo la Vuhledar mapema mwezi Oktoba, vikosi vya Urusi vimekuwa vikilenga juhudi zao dhidi ya Donetsk, miji ya Pokrovsk, Toretsk na Kurakhove, ambapo wanajeshi wa Ukraini ambao walikuwa wengi na wanajeshi wa nguvu zisizo na risasi polepole wanapoteza ardhi chini ya shinikizo la Urusi.